Mwana wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu. Ninakupenda, ndiyo maana nina ujumbe mfupi ambao ninataka niseme nawe. Na ujumbe huu unatoka katika Zaburi ya 30 mstari wa 4 mpaka wa 5. Maandiko matakatifu yanasema, mwimbieni Bwana enyi watakatifu wake, lisifuni jina lake takatifu, kwa kumbukumbu la utakatifu wake. Kwa maana hasira yake ni ya muda mfupi, bali upendo wake hudumu siku zote. Inawezekana kilio kikawepo usiku kucha, lakini asubuhi kukawa na furaha. Mwana wa Mungu, huyu Mungu wetu mimi ninampenda sana kwa sababu hakika hasira zake ni za muda mfupi sana. Kama Mungu hasira zake zingekuwa zinadumu, kama Mungu hasira zake zingekuwa zinakuwa ni za milele, angekuwa amekwisha kutuangamiza siku nyingi sana. Lakini kwa sababu hasira zake ni za muda mfupi, kwa sababu ya ule upendo alio nao kwetu, ndio maana unaona hatuangamii. Ndio maana unaona tunamtenda Mungu dhambi, lakini neema yake bado inakaa katikati yetu. Musa alimwelezea Mungu kama ni Mungu mwenye rehema, asiye mwepesi wa hasira. Nabii Yoeli anakubaliana na maneno ya Nabii Musa pia. Nabii Yoeli katika Yoeli sura ya 2 mstari wa 12, wa 13 na wa 14 anasema maneno haya. Anasema hivi: lakini hata sasa nasema mimi Mwenyezi Mungu, nirudieni kwa moyo wote, kwa kufunga, kwa kulia na kwa kuomboleza. Msilalue mavazi yenu kuonesha huzuni, bali nirudieni kwa moyo wa toba. Mrudieni Mwenyezi Mungu wenu, yeye amejaa neema na huruma, hakasiriki upesi, ni mwingi wa fadhili, daima yu tayari kuacha kuadhibu. Ndugu yangu, Mungu wetu hasira zake ni za muda mfupi. Mungu wetu hasira zake ni za muda mfupi. Nadhani unakumbuka historia ya maisha yako. Ndugu mmoja aliniambia alikaa kwenye wokovu karibu miaka 10 na lakini akaja akaanguka kwenye dhambi. Alivyoanguka kwenye dhambi, ilimpa wakati mgumu sana kumrudia Yesu. Ilimpa wakati mgumu sana kwa sababu kila wakati alivyojaribu kutubu, nafsi yake ilimhukumu ya kwamba wewe hutasamehewa na Mungu. Ilimpa wakati mgumu sana. Ni mpaka pale tulipokutana naye akanishirikisha, tukaomba rehema za Mungu, neema ya Mungu ikashuka juu yake. Mungu akaweza kujifunua kwake ya kwamba Mungu si Mungu mwenye kushika hasira muda wote. Hasira zake ni za muda mfupi. Tunapotenda dhambi, hakika hasira ya Mungu huwa juu yetu, atatuadhibu, lakini tukitambua ya kwamba hapa tulifanya makosa, tukarudi mikononi mwake, Mungu huwa anasamehe na kusahau kabisa. Kama magharibi na mashariki zilivyo mbali, ndivyo ambavyo Mungu huwa anasamehe na kusahau kabisa, kwa sababu hasira zake huwa ni za muda mfupi. Lakini si hivyo tu, mpendwa ndugu yangu, Mungu siku zote hata kama akiyaruhusu mabaya yatupate, mabaya hayo hayawezi yakawa ya kudumu. Mtunga Zaburi anasema inawezekana kilio kikawepo usiku kucha, lakini asubuhi kukawa na furaha. Ndugu yangu ambaye umedumu katika huzuni kwa muda mrefu, iko furaha mbele yako inakuja, iko furaha mbele yako inakuja, iko furaha ndugu yangu inakuja mbele yako. Inawezekana kabisa usiku mzima, miaka kadhaa imekuwepo huzuni katikati yako, imekuwepo huzuni, lakini ndugu yangu furaha inakuja, iko mbele yako. Ninakuombea furaha ambayo Mungu ameiahidi ya kwamba hata kama ikawezekana kukawepo na kilio usiku kucha, lakini asubuhi furaha itakuja. Ninakuombea furaha ya Mungu. Yamkini umelia sana, umehuzunika katika jambo fulani, Mungu akupe furaha sasa. Yatosha katika huzuni hiyo ambayo umeipitia, yatosha kilio hicho ambacho umekipitia. Sasa ni muda wa furaha. Mungu akupe furaha katika huzuni ambayo umekuwa ukisikitika. Mungu akupe furaha katika kilio ambacho umekuwa ukilia. Mungu akupe furaha, mpendwa ndugu yangu. Mungu wangu akupe furaha. Hasira yake ni ya muda mfupi, bali upendo wake unadumu siku zote. Usingekuwa upendo wa Mungu, mimi nisingekuwa hapa nilipo. Nisingekuwa hapa nilipo. Lakini Yesu alinivumilia. Nilianguka, nikasimama, nikaanguka, nikasimama, nikaanguka, nikasimama, lakini hatimaye Yesu aliendelea kunisimamisha. Upendo wa Mungu unadumu daima.
Upendo wa Mungu ni wa ajabu sana. Haijalishi tumeanguka mara ngapi, yeye Mungu atatushika kwa upendo wake, atatusimamisha tena. Hata kama tukisimama kwa mwezi mmoja tukaanguka tena, upendo wake wadumu kwetu. Yesu ataendelea kutusimamisha. Haijalishi pia hata kama tutapita kwenye matatizo ya namna gani, kwenye tabu za namna gani, bado Mungu anasema inawezekana kilio kikawepo usiku kucha, lakini asubuhi kukawa na furaha. Mungu wangu akupe furaha katika huzuni ambayo umekuwa ikipitia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni mimi mtumwa wa Kristo Shagiru wa Shagiru, ninakutakia baraka za Mungu. Kama una jambo lolote unatamani kushare nami, 0758 44 38 73 ndiyo namba yangu. Lakini kama hujawahi kusubscribe, ukiangalia chini hapa kuna kabatani kameandikwa subscribe kwa rangi nyekundu. Kama kana rangi nyekundu basi bado huja subscribe. Ninakuomba usubscribe ili uwe unapokea mafundisho haya kila wakati katika YouTube channel yetu. Lakini pia kama umesubscribe kitakuwa na rangi ambayo sio nyekundu. Kwa hiyo usifanye chochote, utakuwa umekwisha kusubscribe, na Mungu wangu aliye hai akubariki.